Kuna gharama ya kuelekea popote unapotaka kwenda.
Mm. Mm.
Ukiona taa, zamani tulikuwa tunatumia zile chemli.
Yes. Chemli, chemli, yes.
Ukiona ile chemli inawaka, ujue kuna mambo kama matatu yanayotokea.
Mm. Sawa.
Jambo la kwanza, kuna mafuta ya taa yanaisha, maana yake yanaungua.
Yanaisha. Mm. Sawa.
Lakini pia sio mafuta tu ya taa yanaungua, na kuna utambi pia ambao unateketea, ambao unafanya ile nuru ionekane.
Mm-mm. Utambi unateketea. Mm. Sawa.
Kwa hiyo hakuna namna unaweza ukaendelea kufurahia ule mwanga. Yaani wakati unafurahia kwamba kuna mwanga, kule kwenye chemli kuna kitu kinaendelea, kuna vitu vinaungua ili mwanga utokee.
Mm. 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 Sawa.
Sasa ndivyo ilivyo pia mtu yeyote anayetaka kung'aa kwenye maisha, mtu yeyote anayetaka kuleta nuru fulani kwenye maisha, mtu yeyote anayetaka kufikia hatima fulani kwenye maisha, lazima achukue hatua ya kulipa gharama fulani.
Mm. Sawa. Mm. Mm. Yes.
Kwa mfano Pastor, Biblia inasema kwenye Zaburi, anasema na ujana wako utarejezwa kama tai.
Ndio. Yes, kama tai, ndio.
Sasa wakati naliangalia ile andiko, tai anayeongelewa hapa sio ile tai ya kuvaa, ile tai ya kuvaa.
Mm.
Tai anayeongelewa hapa ni mnyama.
Mm.
Na huyu mnyama tai ni mnyama ambaye wanasema akifikisha umri kuanzia miaka 30 na mpaka 40, akifika huo wakati anakuwa, jambo la kwanza, manyoya yake yamechoka.
Mm. Mm.
Kwa tafsiri nyingine kwamba yameanza kuzeeka, hawezi kupaa kwenda juu kama alivyokuwa anapaa zamani.
Mm.
Lakini pia anakuwa hawezi kupaa kwa ubora kama alivyokuwa anapaa zamani.
Mm.
Na manyoya yakichoka, lakini pia jambo la pili, mdomo wake unakuwa umekuwa mrefu mpaka umejikunja kule mbele, kiasi kwamba hawezi kudonoa vitu kama alivyokuwa anadonoa zamani, kwa sababu zamani anaweza akatoka akamwona samaki kwenye maji akamkamata chap.
Mm. Ndio. Yes.
Sasa hivi mdomo unakuwa umejikunja kule mbele, maana yake hawezi kukamata kitu vizuri kama alivyokuwa anakamata zamani.
Mm. Yeah. Zamani.
Lakini pia hiyo ni Zaburi 103 mstari wa 5.
Watano, yes.
Anasemaje?
Aushibisha mema uzee wako, ujana wako ukarejezwa kama tai.
Aushibisha mema uzee wako na ujana wako kama tai.
Yes.
Anaongelea uzee, lakini ni uzee ambao mtu anarudishiwa ujana.
Mm.
Sasa hapa namuongelea huyu ndege tai.
Mm.
Unaona pastor?
Mm.
Anasema sasa huyu tai akifika mahali mdomo wake unajikunja. Kwa tafsiri nyingine kwamba hawezi pia kurarua yale mawindo yake vizuri, lakini pia kwa sababu ya mdomo kujikunja kuna performance yake kwenye mawindo inapungua.
Mm. Yes. Inapungua. Sawa.
Lakini pia huyu tai anafika mahali kucha zake za miguu,
Mm.
zinakuwa zimekuwa ndefu sana na zenyewe zimeanza kujikunja kiasi kwamba hawezi tena kushikilia vitu kwa namna fulani.
Zimejikunja, ndio. Yes.
Lakini pia kucha zake zinakuwa zimepoteza yale makali, kwa sababu tai anatakiwa akisuka, mfano anataka kumchukua panya, akimpiga tu pap, zile kucha wakati mwingine zinanasa zinaingia mpaka ndani.
Mm. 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 Anase. Sawa.
Sasa kwa sasa hivi hiyo akiwa na miaka 30 na kwenda 40, anakuta zile kucha zake zimepoteza huo uwezo.
Mm. Sawa.
Sasa ili huyu tai aweze kuendelea kuishi, wanasema ana uwezo wa kuweza kuishi mpaka miaka 70.
Mm. Mm.
Ili aweze kuishi mpaka ifike miaka 70, ni lazima aamue kufanya maamuzi mawili.
Mm.
Maamuzi ya kwanza ni ya kuamua kuenda mahali akajitenge kwa muda fulani kwa lengo la kuhakikisha manyoya yanapatikana mapya, mdomo unapatikana mwingine na kucha zinapatikana nyingine, au arizike na hiyo miaka 40 ambayo amefikisha, afie hapo.
Sawa. Mm. Ndio. Mm. Sawa. Mm.
Ni maamuzi mawili tu, ya kufia hapo au ya kuendelea kuishi.
Okay. Mm. Au sawa.
Sasa na maisha ndivyo yalivyo. Maisha yatampa kila mtu option mbili.
Mm.
Kuna option ambayo itaonekana kama ina wepesi, na kuna na hiyo yenye wepesi ina mauti ya haraka, inakufa kwa haraka, ina matokeo ya muda mfupi.
Mm. Mm. Mm.
Lakini pia kuna option ya kuamua kulipa gharama ili uendelee kuwaka.
Sawa.
Sasa huyu tai pastor,
Ndio.
huyu tai akifika miaka 40 akitaka kuamua kuishi, inabidi aende mlimani.
Mm.
Akifika mlimani, jambo la kwanza ambalo anaanza kulifanya, anajitoa manyoya yake yote.
Mhm.
Anajitoa manyoya yale ambayo yamechoka yote, anayatoa yote. Anakuwa na akijitoa yale manyoya, kumbuka hawezi kupaa. Kwa tafsiri nyingine kwamba inabidi akae pale asubirie mpaka manyoya mapya yatokee.
Mm. Yeah. Sawa.
Lakini pia hatua ya pili, inabidi augonge gonge ule mdomo wake kwenye jiwe mpaka ule mdomo utoke.
Mdomo wake.
Kwa wale ambao wale waliowahi kuuza kuku barabarani na nini, wanafahamu kuku kile kimdomo kuna namna ya kukitoa.
Mm. Mhm.
Wale wanauza vichwa vya kuku wale. Kwa hiyo atabidi augonge gonge ule mdomo wake kwenye jiwe mpaka utoke, ili uje mdomo mpya ambao utamsaidia kufanya kazi.
Mhm.
Lakini pia mdomo wakati ukishakuwa, inabidi zile kucha zake Azing'oe kwa maumivu makali.
Mm.
Na wakati huo anazing'oa kwa kumbuka hapo amekaa, hawezi kula kwa sababu hawezi kwenda kuinda.
Mm. Mm.
Lakini jambo la pili ndo maamuzi ambayo anatakiwa ayafanye ili aweze kuendelea kuishi.
Sawa.
Na atakaa pale asubiri manyoya yote, mdomo wote, kucha zote ili aweze kuendelea kuishi.
Mm.
Sasa ndivyo na maisha yalivyo pia.
Mm.
Ndivyo na safari ya kuelekea ukuu ilivyo pia. Itakugharimu kulipa aina fulani za gharama ili uweze kufikia ile kesho ya utukufu unayoiona.
Mm. Mm.
Kuna wengine hapa naongea nao, ukilala usiku unaota ndoto, kuna mkutano mkubwa wa watu, labda unaongea nao, labda mwingine unahubiria au unaimba mbele yao, au labda unaota unazungumza nao, labda wewe ni mwanasiasa unaota unazungumza nao.
Mm.
Mwingine inaweza ikawa ukilala unaota uko na watu wakuu ndani ya taifa. Mwingine inaweza ikawa ukilala kwenye ndoto unaona kama vile ni mtu fulani ambaye ameendelea, tajiri fulani, au wakati mwingine sio ndoto, lakini ndo aina ya mawazo ambayo yanakujia.
Mm. Uko nayo Yesu.
Sasa ili uweze kufikia hiyo picha ambayo unaiona ndani, kuna gharama lazima ulipe.
Mm. Sahihi.
Hatua yoyote utakayopiga kwenda popote itakugharimu kitu.
Mm. Sawa.
Hata ukitaka kupiga hatua kwenda mbele, hata kurudi nyuma kuna gharama, bado kuna gharama lazima utalipa.
Bado kuna gharama lazima ulipe. Yes.
Japo sasa kurudi nyuma inaweza kuwa gharama ni nyepesi tu, lakini kwenda mbele gharama ni kubwa.
Sawa.
Unataka kwenda juu, unataka kubaki juu, gharama ni kubwa ya kuendelea kubaki juu.
Eh. Mm.